Hebu muulize jirani yako, ninaonekanaje? Akujibu. Kila mmoja amjibu mwenzie, ninaonekanaje? Ninaonekanaje mbele ya macho yako? Ninaonekanaje mbele za watu? Mwambie, unajua muonekano wako ni wa muhimu sana. Unajua namna watu wanavyokuona ni muhimu sana. Je, ulijikagua wakati unatoka nyumbani? Ulijionaje? Akujibu. Sunday School inatujia kila Jumapili. Tunajifunza ni wapi penye mapungufu, ni wapi tunatakiwa kurekebisha, ni wapi tunatakiwa kutia nguvu zaidi, kwa sababu hili ni hema la kusanyiko, sio kanisani. Ingekuwa kanisani ningefika tu ningesema Bwana awe nanyi, tuinue mioyo. Somo katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo kimeandikwa, Yesu akaenda Kapernaumu, Yesu akaenda kule. Hilo ndilo neno la Bwana. Mmeelewa mambo ya kanisani hayo? Mmeelewa mambo ya kanisani? Sasa hili sio kanisa, hili ni hema la kusanyiko. Tunakuja kukutana na Mungu. Tunakuja kukutana na Mungu. Neno la Mungu linasema utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona huku unamchukia jirani yako? Ina maana kwanza Mungu ni sisi wenyewe. Ukimwangalia jirani yako unajua Mungu yuko jirani yangu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu yuko jirani yangu. Kwa hiyo unapomwangalia mwenzio unaona hii ni sura ya Mungu, huu ni mfano wa Mungu. Ndio maana nimesema ni hema la kusanyiko. Tunapo sasa, kama mimi nikikuangalia naona mbona kama naona mashaka mashaka, inabidi tufanyeje? Tulijadili, inabidi tulijadili. Leo tunazungumzia kuhusu muonekano. Muonekano wa mtu ni kitu cha muhimu sana. Muonekano wako ni kitambulisho. Mwambie jirani yako, muonekano wako ni kitambulisho. Jinsi unavyoonekana ndivyo unavyotambulika. Watu wengi wanajidanganya wakisema kwamba Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo. Kwamba Mungu anaangalia moyo. Kama Mungu anaangalia moyo, basi mimi naweza nikawa vyovyote vile. Lakini je, kuoga, kuvaa, kupendeza ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Kwa nini? Hebu tujibu. Kwa nini uvae, uoge maji, upendeze? Ni kwa ajili ya nini? Fanya haraka haraka, sina muda wa kupoteza. Nataka majibu mawili matatu. Kwa nini unavaa, unapendeza, unaoga maji?
Kwanza kuoga ni afya, alafu muonekano.
Kwa nini?
Lazima niwe msafi.
Mpe wa nyuma. Kwa nini?
Kuoga ni kwa ajili ya kujisafisha we mwenyewe kwenye mwili wako na muonekano pia.
Na?
Na muonekano pia.
Kwa ajili ya nani muonekano?
Muonekano kwa ajili ya Mungu hasa.
Kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Peleka maiki kwa bi mkubwa. Bi mkubwa yule pale. Muonekano kwa ajili ya nani?
Kuoga ni afya na kuvaa na kupendeza ni mwonekano mbele za watu kwanza wanaotuona,
Mchapie makofi.
alafu ndo na mbele za Mungu. Inategemea umevaaje sasa.
Umemaliza kabisa. Amemaliza kabisa. Kumbe usafi ni afya kwa ajili yako wewe binafsi, lakini muonekano ni kwa ajili ya jamii inayokuzunguka, mahali unapokwenda, nani unaenda kukutana naye. Muonekano iwe ni kwenye nyumba ya ibada, hauendi kukutana na Mungu, unaenda kukutana na ndugu yako aliye na Mungu. Maana wawili ama watatu wakusanyikapo na Mungu yuko wapi? Yuko katikati yenu. Kwa hiyo ina maana unakwenda kwanza kukutana na ndugu yako na Mungu anakuwa katikati yenu. Watu wenzio wanakuonaje? Mahali pa kazi wanakuonaje? Unapotembea barabarani unaonekana namna gani? Nguo na ni mavazi ni kitambulisho cha namna mtu alivyo. Nguo zinazungumza. Yaani namna unavyobaki, hatuzungumzii nguo tu, hata namna utakavyoweka nywele, hata namna utakavyojipodoa inatambulisha wewe ni nani. Wewe ni nani inakutambulisha. Yaani muonekano wako unazungumza. Sasa jiulize, wewe unapotoka katika shughuli zako, muonekano wako unazungumza vipi? Unapokuwa katika shughuli zako za kijamii, muonekano wako unazungumza vipi? Unazungumza vipi? Unapokuwa katika kusanyiko, muonekano wako unazungumza namna gani? Unazungumzaje? Muonekano wako unasema nini? Unasema nini? Kwa sababu hata katika ule mji mtakatifu matendo yetu ndiyo yatakayofanya nini? Yatakayotutangulia. Lakini tutakuwa tumevaa vazi. Vazi tunalivalia hapa hapa duniani. Mbinguni tunakwenda kuvishwa nini? Taji. Ina maana vazi ndiyo matendo yako. Yale matendo yako ndiyo vazi. Ndiyo vazi lenyewe ambalo Yesu alikuja kutuvisha. Baada ya kupungukiwa na ule utukufu, Yesu alituletea vazi. Lakini siku ya mwisho tunachosubiria ni nini? Kuvishwa taji. Hata katika mashindano ya urembo watapita wengi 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 wameonyesha namna walivyovaa, wataonyesha namna walivyozungumza, na haitoshi, walikuwa kambini, ina maana hata matendo yao yamehesabiwa, alafu ndio anafanya nini? Anavishwa nini? Anavishwa taji. Wewe umevaa vazi gani? Umevaa vazi gani? Umevaa vazi gani? Unatambulika namna gani? Unatambulika namna gani? Kuna mavazi ya aina mbalimbali. Naweza nikazungumza kuna mavazi nani mpe Nadia mic. Ule ni fashionist designer, tueleze. Aina ngapi za mavazi? Nitajie. Casual yani kawaida, kuna event, yani kuna office wear, umetaja tatu. Umetaja casual, event na office wear. Na office wear. Aha. Ametaja casual. Casual ni mfano wa casual ni nguo ya kawaida. Casual ina maana umevaa kawaida. Kwa hiyo kama kuna aina tatu, umesahau kuna vazi lingine. Ameshazungumza event. Hapa ni kwenye event. Kanisani ni kama event. Kuna lingine umesahau. La nne. Hapana, casual inavaliwa, unaweza kuvaa kwenye jamii casual. Kuna moja umeacha. Eh? Ceremony. Hapana. Moja umeacha. You look smart, casual, simple, official, special occasion. Moja. Nani anaweza kunitajia? Eh? Night dress ni muonekano gani?
Night dress.
Night dress ni muonekano gani? Mpe yule designer tu atufundishe. Night dress ni muonekano gani?
Dress inaingia kwenye events wear.
Hapana. Hapana.
Ina depends na location night dress.
Night dress inatakiwa iweje?
Kuna mbili, night dress.
Not night dress, night dress. Hatuzungumzii event. Kwa sababu event inaweza kuwa mchana au usiku.
Ndio nataka kuifafanua hiyo anazungumzia night dress. Kwamba unaweza kuisemea night dress ile nguo ya kulalia, ukazungumza night dress.
Aha. Ile ya kulalia inakuwaje?
Nguo ya kulalia Inategemea na wewe mwenyewe unataka kulala na nguo gani.
Ina muonekano gani?
Kuna mwingine analala
Nadia ananizungusha. Umesema kuna casual, kuna event, official, tuite nini? Night wear, tuite sexy look.
Hiyo sexy look kwamba ikoje kwenye night dress.
Sasa ndo wewe sasa utaamua sasa.
Ndio maana nikasema night dress.
Ni event, sexy look inavaliwa event.
Hapana.
Eh? Eh? Sometimes usiku ambapo sometimes ni usiku, si ndio? Kwa hiyo ni yani mtu muonekano wa sexy unatakiwa uwe saa ngapi? Usiku, si ndio maana yake? Je, kwenye event watu hawavai muonekano wa sexy siku hizi? Nyumba za ibada watu hawavai muonekano wa sexy. Mlimani City ukienda watu hawavai muonekano wa sexy.
Wanavaa.
Nimesema kaa chini. Muonekano wako ndio kitambulisho chako. Hivi mtu unapovaa muonekano wa kingono, unavaa kwa ajili ya nani? Unavaa kwa ajili ya nani? Kwa sababu wapendwa wanajitetea sana. Atakwambia Mungu haangalii mavazi. Uongo Nadia? Mungu haangalii mavazi. Ni kweli wote tulikuwa tunafikiria hivyo kwamba Mungu haangalii mavazi, lakini mbona unaleta kwazo? Muonekano wa kingono unapopita nao mbele za watu, watu wanakujaji namna gani? Kwanza unaonekana una dharau, una kiburi. Kitu cha kwanza, una kiburi, una dharau. Ni muonekano wa dharau, yani haujali. Unapovaa muonekano wa kingono mbele za watu, ufanye nini? Haujali. Kitu cha kwanza tutakuona wewe ni mtu usiyejali. Pili, una kiburi. Yani mtu asiyejali lazima atakuwa na kiburi. Kabla tujaanza kusema kwamba anakuja kufanyaje, anakuja kushawishi watu ngono. Okay, hatusemi kwamba unakuja kushawishi watu ngono, lakini kitu cha kwanza tutakujaji kwanza, wewe una kiburi alafu haujali. Leo ndiyo mionekano ambayo tunaionekana. Hatujali. Mabinti, nazungumzia mabinti zaidi. Na sio mabinti, hata wamama. Unamkuta mama kama Teddy, unakutana naye utashangaa naye hajali, amevaa kaptula, amevaa skin tight, hajali. Tunahangaika, tunataka Mungu atusaidie. Mungu yuko wapi? Mungu tutamuona wapi? Mungu anatakiwa aonekane ndani ya watu, ndani ya watu. Lazima Mungu aanze kuonekana ndani ya watu wenye nini? Wenye ufahamu na akili, waliomcha Bwana. Mtu aliyemcha Bwana lazima ataanza kujikagua kabla hajatoka. Ninakwenda wapi? Nakwenda kukutana na nani? Nakwenda wapi? Nakwenda kukutana na nani? Watu watanijaji namna gani? Lakini kama me I don't care. I don't care. Sijali. Watasema semaje? Ogopa sana mtu anayekuonyesha kwamba hajali. Mtu ambaye anakuonyesha nini? Hajali. Kumbe tunajiharibia. Tunajiharibia wenyewe. Kwa sababu huyu mtu ambaye anaanza kuonyesha mwonekano wa kingono hadharani, huyu mtu hajali. Ina maana sijali baba mzazi, sijali nikikutana na baba mkwe, sijali na mdogo wangu, yani yeye na yeyote. Yani asazi mtu amekosa maadili. Ni lazima turudi tuwe na akili, watu tuliomcha Bwana. Tuliomcha Bwana Lazima uangalie, ninavaa nguo zangu na kwenda ofisini, nitakapokuwa nafanya kazi zangu na pita pita huku na huko, watu wananiona namna gani? Hasa mabinti wanaofanya kazi wanajirahisi mno. Badala ya kuonyesha uwezo wako wa kazi, anaonyesha uwezo wa maumbile na uwezo wake wa kuvutia, wa kuvutia. Unakwenda kazini alafu una muonekano wa nini? Wa kingono. Wewe unakwenda kufanya kazi, unaenda kushawishi watu mwe na nani? Unaenda kufanya nini kazini? Unakwenda kufanya nini kazini? Hata watu wakikuona kazini wanakushangaa namna unavyoonekana. Unaonekanaje? Alafu unasema nataka niolewe. Yaani mimi nataka wanaume waanze kufikiria mwanamke wa kuoa ni wa aina gani. Vijana utakuta anaweza akaoa mwanamke mwenye muonekano huo huo, alafu nenda kaulize vijana wenzie, unajua jamaa yule samemuoa yule demu wake. Yaani kuna mionekano ukipita tu unasema yule ni demu wake, yule demu bwana. Lakini kuna muonekano ambao ukipita wanasema yule dada, watakuita we dada, au yule binti wa mtu. Unaitwaje unapopita barabarani? Unatambulikaje? Unatambulika namna gani? Tatizo, utandawazi umekuwa mwingi. Utandawazi umefanya watu wanaishi fake life, wanaishi maisha ya kuigiza, maisha ya kuigiza. Hata walioko madhabahuni na wanaigiza. Kwa nini? Upepo, upepo wa mazingira. Wewe umesimama wapi? Ninaposimama mbele za watu nionekane namna gani? Kwa sababu wanaume haowi kwa sababu una mguu mzuri, una shepu nzuri. Kuna kitu mwanaume anapaswa kukioa. Japo wengine wanasema kuna wengine wanaweza wakawa wamevaa mavazi marefu tu, wamejistiri vizuri, lakini wana tabia mbaya. Hapana, mwanamke aliyevaa vizuri, yani kwa mwanaume anayetafuta mke wa kuoa, angalia mwanamke aliyevaa vizuri, huyu amejilinda, anajiheshimu kwanza, kitu cha kwanza. Alafu mengine ya tabia ndo uanze kumfuatilia. Sasa huyu aliyevaa uchi unamfuatilia wapi? Lakini aliyevaa itabidi umfuatilie anapoishi, wazazi wake waliomlea, ili angalau uweze kujua zaidi kuhusu yule. Ila huyu aliyevaa nusu uchi unamfuatilia nini? Huyu ni wakutoka naye, ni rahisi. Huyu ni rahisi, ni rahisi kupatikana, yani anapatikana, yani huyu ni cheap, ni mtu rahisi. Alafu baadaye mkishaingia kwenye ndoa za namna hiyo, mmejaa lawama, kelele nyingi. Kwa sababu wanaume mnaokutana nao wanaopenda uchi ni wanaume wa aina gani? Mnaona kama mnawavutia watu, ukipita watu wote unataka wakuangalie, wakutizame, aliye mwema kwako ni yupi? Alafu ukija hapo unamwambia mtumishi, nataka niolewe na nani? Na mwanaume mwema. Mwema umevaa namna gani? Utampata mwema wapi? Lazima kwanza wewe uwe mwema, umejizuia, umejilinda, umejiheshimu, ili upate mwanaume atakayefuatilia huyu ni binti wa nani. Lakini ukiwa umevaa uchi, wewe ni demu tu, unapatikana. Hayo ndio matatizo mengi tulionayo. Wanaume tuliokutana nao, tuliojipatia katika njia zetu mbalimbali, tuliwavutia katika ngono, tumekutana nao katika ngono. Wewe umemvutia leo, kesho atavutiwa na mwingine. Leo umemvutia wewe, anavutiwa wengi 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 wengi. Lakini mwanaume ambaye alimkuta binti wa mtu aliyejiheshimu, yule mwanaume ana akili ya kwenda kwa wazazi, ameenda kwa wazazi. Huyu mwanaume hawezi kuwa paswa kichwa. Lakini kama alikutana na wewe barabarani ukiwa katika pita pita zako, katika njia zako, katika urahisi wako, hata maisha jua yatakuwa rahisi. Wakati amekuona siku ya kwanza, ulikuwa na muonekano gani? Tunapata hata tabu kushauri ndoa mbalimbali, kwa sababu kuna namna mlivyoanza, kuna namna mlivyoanza, mmeanza namna gani? Tunaposhauri kesi za ndoa ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa. Yaani haitoshi kwamba mimi mtumishi nikikaa hapa nina ndoa yangu iko safi ndivyo naweza kuponya ndoa zenu. Hapana, kila mmoja kuna namna alivyokutana na hiyo ndoa yake, kuna namna mlivyopatana, mna mazoea yenu. Mimi nikianza kukueleza namna ninavyoishi nitakudanganya, na wewe ukiniambia habari zako unazozipitia inawezekana hata mimi mtumishi siwezi. Lakini wewe ni yale, ni kile unavuna nini ulichokipanda. Umekutana na mwanaume katika njia gani? Hema la kusanyiko kazi yake ni kuja kuzungumzia yale tunayoyapitia, yale tunayoyapitia. Unaweza ukafikiri kwamba hili ananizungumzia mimi nini? Kila moja anapitia, kila moja anapitia, kila moja anapitia. Ni kama yanafanana lakini ni kama hayafanani. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili. Je, mwanaume uliooana naye ana akili? Utamjuaje? Ni njia mliopatana naye mpaka mkafikia kuoana. Lazima ufikie kwanza uanze kujikagua. Hivi njia niliyokutana na mwanaume ilikuwa njia gani? Ilikuwa bar, ilikuwa disco, ilikuwa beach, ilikuwa wapi nilipokutana naye? Alinipenda kwa sababu gani? Nini kilichomvutia nioe? Ni nini kilichonivutia niwe naye? Kabla Ya kuanza kuwa nalalamika katika hema, hauji tukuombee ili kesi yako iishi. Hapana. Unaweza ukakuta wewe unalalamika juu ya mumeo, kumbe wewe ndiye mwenye matatizo. Unaweza ukawa unalalamika juu ya mkeo, kumbe wewe ndiye mwenye matatizo. Hema kazi yake ni kumgusa kila moja. Haijalishi umekuja wewe ndio umeleta kesi, inawezekana wewe ndio mwenye msababishi wa kesi, uliyemwacha hana kesi. Sio kwamba ukija kujieleza sana kwa mtumishi, mtumishi ndio anabeba mzigo wako. Hapana, ni kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe. Lazima ufikie mahali unaanza kujikagua, njia yangu niliyokutana na huyu mtu ikoje? Bila kufikia mahali pa kuanza kujikagua, utakuwa mtu uliyejaa maneno mengi, hasa wanawake. Wanawake wana malalamiko mengi, lakini hawajawahi kujikagua. Wanafikiria Mungu anasikiliza malalamiko. Mungu hasikii malalamiko. Mungu anataka hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu ni zipi? Ni za Mungu amfanye mume wako aache pombe? Ni za Mungu amwache mume wako afanye uzinzi? Wewe hoja yako yenye nguvu kwa Mungu ni ipi? Hoja yenye nguvu ni pale ambapo umeshagundua njia kweli niliyokutana na huyu mwanaume haikuwa njia ya Mungu. Sikujiheshimu, sikuheshimisha familia yangu, nilimpata katika njia zangu ndizo zinazonitesa. Mungu naomba unisaidie. Ndio maana wanasema maandiko, mwanamke mpumbavu hufanyaje? Huibomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Yaani hapa kuna wanaume wa aina mbili. Kuna mwanaume asiye na akili mzinzi ambaye ni fuvu, kwa sababu aliyemcha Bwana lazima atakuwa na nini? Na kichwa cha Kristo. Lakini mzinzi hana akili. Na mwanamke mpumbavu ni yupi? Unafikiri yule aliyefungasha vyombo akarudi nyumbani? Yule aliyejaa malalamiko anagombana na nani? Na huyu asiye na akili. Unagombana na mtu asiye na akili. Mwanamke mpumbavu ni yule anayegombana na mwanaume mlevi, anayegombana na mwanaume mzinzi, anayegombana na mwanaume asiyemjali. Huyo ni mwanamke mpumbavu. Lakini mwanamke aliyemcha Bwana hutulia, hutulia kimya. Kitu cha kwanza hufumba mdomo wake na kuanza kujikagua kupitia njia yake moja moja. Wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni nani aliyetuandaa? Nani aliyetufundisha? Nani aliyetusaidia katika ukuaji? Sio kwamba mimi ninayezungumza hapa ndio niko sahihi. Nimejifunza, ninaongea katika yale niliyojifunza, niliyofundishwa na kujikagua. Ndiyo haya ninayowaambia. Mungu hajibu matatizo ya ndoa yako kama jinsi unavyoyaleta. Lazima ufikie mahali umetulia. Tulia, tulia, fumba mdomo, anza kujikagua wapi ulipokosea katika kuingia katika ndoa hii. Utakapokuwa umefumba mdomo, utagundua wapi ulipokosea, ndipo unapoanza kurekebisha, ndipo unapoanza kurekebisha. Kwa sababu maandiko yanasema wale wanawake ambao waliokoka, wanawake wenye Mungu, wanaweza kuambukiza neema hiyo kwa waume zao. Lakini kama umejaa lawama, utamwambukizia saa ngapi? Wewe bado unaenda kwenye maombi, ukirudi unakuja kugombana na huyu mwanaume mzinzi, unarudi unakuja kugombana na huyu mwanaume mlevi. Nani mwenda wazimu? Mwenda wazimu ni nani? Atakuelewa lini? Atakuelewa lini? Kwa nini usinyamaze? Wakati unaomba unatakiwa unyamaze, wakati unajirudi unatakiwa unyamaze, ufumbe mdomo, uanze kuangalia moja moja. Inawezekana umejaa lawama tu, lakini haujawajibika kama mke kumlinda huyu mwanaume. Jua njia uliyompata yule mwanaume itakukosti, itakukosti. Lazima utalipa gharama kwa njia uliyompata yule mwanaume. Ndio maana tunawaambia mabinti wadogo watulie. Kama sisi wazazi tuliharibikiwa, basi tuwafundishe watoto zetu wadogo wanaokuwa watulie, wafikie mpaka kile kimo atakapokutana na nani? Na mwanaume atakayewafaa, mwanaume mwenye kichwa cha Mungu. Wasiolewe na mafuvu, wasiende kukutana na nani? Na mafuvu. Fuvu haliwezi kukuhurumia, fuvu haliwezi kuangalia machozi yako, fuvu halisikii malalamiko yako ni kelele zinazomfanya akalewe zaidi au akazini zaidi. Unamlalamikia nini? Mtu ambaye ni fuvu, una akili kweli? Unamlalamikia nini? Unamlalamikia nani? Kumbe tukijiangalia malalamiko tulionayo, tunatakiwa tunyamaze. Wanawake wanatakiwa wanyamaze, waanze kujikagua na kuangalia ni njia gani walikutana nao wanaume, watatengeneza vipi na Mungu ili Mungu awe msaada wao. Hamna kitu ambacho Mungu hakiwezi. Mungu ana njia yake ya kukibonda, kulibonda bonda, kulibonda bonda lile fuvu ili lipate angalau minofu. Ni Mungu pekee, sio malalamiko yako, sio maneno yako, sio lawama yako, sio machozi yako ambayo yanaweza yakajaza nyama katika fuvu la mwanaume. Utaumia bure, utapata stress bure, kwa sababu huyu akiongea kwake unaona ni afadhali, mbona hii ni gumu zaidi, na yule naye akiongea, mbona tena.
Kuna wanaume ni walevi tu lakini sio wazinzi. Lakini huyu mwanamke mwenye mume mlevi amechoka na yeye. Mwanamke mwenye mume mlevi amechoka, mwanamke mwenye mwanaume mzinzi amechoka. Nani ana afadhali? Ilikuwaje uolewe na mwanaume mlevi? Ilikuwaje uolewe na mwanaume mzinzi? Jiulize. Mungu ajibu maombi. Mnahangaika, unaenda kuchukua upako huku, unaenda kutafuta upako huku. Upako gani unaweza ukanyamazisha kichaa cha mwanaume? Wazimu wa mwanaume ni upako gani? Au manabii wenyewe wazinzi wa kutupa wanatengeneza network juu ya waumini wao. Atatibu ndoa yako saa ngapi? Yaani mngekuwa na jicho la kuwajua hao manabii na mitume mnaowakimbilia wawatengenezee ndoa zenu, kila mmoja angekaa chini akanyamaza, angekaa chini na kunyamaza. Unaenda kumwandisia malalamiko yako, kesho na wewe mwenyewe atakufua nguo. Hana msaada. Msaada wa ndoa hautoki kwa mwanadamu. Msaada wa ndoa hautoki kwa mwanasaikolojia. Msaada wa ndoa hautoki kwa kungwi. Msaada wa ndoa hautoki kwa filosofia. Msaada wa ndoa unatoka kwa Mungu. Na mwanamke amchaye Bwana ndiye atafanya nini? Mwanamke amchaye Bwana ni mwenye kelele, ni mwenye kujieleza, ni mwenye malalamiko, ni mwenye machozi. Akilia machozi yake anambembeleza Mungu. Machozi yake analia mbele za Mungu, sio mbele za watu, sio nikamhadisia rafiki yangu, kwa sababu hata nikimhadisia hawezi kunisaidia. Lakini bahati nzuri tunalo neno hapa linalorejesha ndoa zinyooke. Ni gharama, usifikiri ni instant. Hapana, ni gharama, ni gharama. Lazima kwanza na wewe mwenyewe ukubali kwamba kuna mahali kweli nimekosea, kwa sababu ndoa sio ile mlienda kanisani. Ndoa ni tendo la ndoa. Jiulize, ndoa yako ambayo Mungu anasema anachukia kuachana ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Ulijilinda namna gani? Laiti wanawake wangejua, wangekuwa watulivu. Hakuna mtu ambaye angempapatikia mwanaume. Mngekuwa watu wenye gharama, kwa sababu wanaume wanatuhitaji. Wanaume wanahitaji wake. Wanaume wanahitaji wake. Lakini sangapi mwanaume ataanza kumhitaji mke wakati kuna mademu wako chungu mzima? Mademu cheap, cheap woman wako wengi. Kwa nini wewe usiwe mmoja katika wana wa watu ambao utakuwa binti wa mtu, utakuwa dada wa heshima? Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini unaunga tela? Mnashindana mashindano ya kuvua nguo, wamama kwa mabinti wanavua nguo. Wataniambia nahubiri injili ya kizamani. Kwa nini nisiachilie upako mwende mbarikiwe? Mtabarikiwaje? Mtabarikiwa saa ngapi wakati mna machungu, mmejaa lawama? Mtabarikiwa saa ngapi? Kama ndoa hazitatulia, mnazaa watoto wa aina gani? Watoto watapata malezi saa ngapi? Mama kutwa analia, mama kutwa na stress. Watoto wako unawaangalia saa ngapi? Ndoa zinatakiwa zitulizwe. Ndiyo maana ya hema hili. Kila atakaye kuja anatulizwa kwanza. Unatulizwa kwanza. Tulia, ukiambiwa tulia, tulia. Huhitaji kujieleza kwa sababu kabla hujasema Mungu anajua. Mungu anajua nini tunachokihitaji. Na nyinyi mnaokwenda kwenye ndoa, ndoa ni mahali pazuri, si ndoano, lakini anza kutengeneza msingi wako mapema, kwa sababu ndoa kukarabati ndoa ni kazi. Ni bora uanze kuijenga. Ijenge ndoa. Ukiijenga utaijenga katika msingi ambao uko thabiti. Ni kumcha Bwana. Ni kumcha Bwana, kwa sababu mengine yote ni upuuzi. Utajifunza sana kwa kungwi. Lakini wakungwi mbona wao ndoa kwanza ndoa zimewashinda? Kwa sababu ndoa ni siri ya watu wawili, sio ujuzi wetu sisi sote. Kila mmoja na namna yake ya kuishi na mwenzie. Ndio maana leo yuko na wewe, kesho anaenda kwa yule. Mngejua hivyo, kila mmoja angevaa nguo yake, kwamba hawana shida na hipsi yako, hawana shida na kalio lako, hawana shida na wigi lako la milioni 1. Mnahangaika. Wanaume wanataka nini? Lazima mjiulize, wanaume wanatakaga nini? Wanaotaka ngono wanataka tu, sio kwamba anapenda yule mnene aliyejaa. Saizi atakuwa na yule aliyejaza, kesho unamkuta na mwembamba, kesho atakuwa na mweupe, kesho kutwa unamkuta na mweusi. Jiulize, ni nini huwa kinawavutia wanaume katika ngono? Lakini je, ni nini huwa kinamvutia mwanaume kuoa? Ni vitu viwili tofauti, kinachovutia ngono na kinachovutia mwanaume kuoa. Mwanaume huvutiwa kuoa na kile kilichojificha chenye gharama, kilichojiheshimu. Aanze kukigharamia, kukitafiti, kujua wewe ni mwanamke wa aina gani. Kuna kitu anachotaka kuoana nacho, sio hipsi yako, sio mguu wako. Jamani, ninaongea kwa ufupi, tutaendelea tena kesho. Mungu awabariki.